بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha masuala, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe auni sisi pamoja na nyinyi katika saumu na kiamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalia ibada zetu sote. Vile vile nawaombea kila ambao wanashiriki katika kuendeleza ukumbi huu na kuusimamia, na wale waasisi wa ukumbi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi pamoja na wao mafanikio na atuwezeshe kufanya kila lile ambalo linamridhisha na kusema lilokuwa sawa, na atupe wokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaanza kunukulieni jawabu za wenye ilmu kwa masuala ambayo mmetuletea. Na
Muulizaji anasema, je, kushikana na kafiri kunatengua udhu? Jawabu ya wenye ilmu, ikiwa huyu kafiri ni mushrik aliyekuwa si katika ahli kitab, basi kuna kauli kwamba yeye ni najas, kwa maana mwili wake ni najas, na hii ni kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas fala yadkhulu almasjida alharama ba'da 'amihim hadha, enyi mlioamini, hakika washirikina ni najas, basi wasiingie msikiti al-Haram baada mwaka wao huu. Kwa hivyo hapo walikuwa wanakusudiwa washirikina wasiokuwa katika ahli alkitab, washirikina wa Makka, nao walikuwa si katika ahli alkitab. Na maulama wameikhtilafiana kuhusu unajasa wao, yani je, hii najisi kwao ni najisi hisi au ni najisi maanawi? Najisi hisi kwa maana miili yenyewe ya hawa washirikina ni najisi. Ama maanawi kwa maana wanachukuliwa kama ni najisi kwa vile hawakujitakasa na ushirikina. Na wanaosema kwamba najisi yao ni hisi, vile vile kuna kauli mbili. Je, inamaanisha kwamba najisi hii ni kasbi au dhati? Kasbi kwa maana wao wanachezea najisi na hawajitoharishi wala hawajitakasi nayo. Kwa hivyo imekuwa ile najisi wanaipata kutokana na kwamba wanaichezea, hawajali, na vile vile hawajali kujitoharisha nayo. Ama dhati kwa maana mili yao wenyewe hawa washirikina wasiokuwa katika ahli alkitab ni najisi. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba mili yao ni najisi wanasema kwa hivyo kuwagusa, hususan wanapokuwa wana majimaji, basi bila shaka kuna tengua udhu. Ama wale wanaosema kwamba ni kasbi, kwa maana kwa vile wao hawajitakasi, basi vile vile wanasema wanapokuwa wamejitakasa, kwa mfano wameshaoga, yuko nadhifu, basi wakati ule ukimgusa inakuwa hautenguki udhu wako. Kwa hivyo pana khilafu baina ya maulama kuhusiana na najisi ya hawa washirikina. Ama wale ahli kitab, ingawa wao vile vile ni mushrikin, lakini wametolewa katika hukumu hii ya ujumla, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu sisi kula vyakula vyao na kula vichinjo vyao. Vile vile ameturuhusu kuwaoa wanawake wao, na hili taban lina masharti yake na tumeshawahi kuyaeleza. Kuhusiana na vyakula vyao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa ta'amu alladhina utul kitaba Hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, na vyakula vya wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na vyakula vyenu ni halali kwao. Vile vile kuhusiana na kuwaoa wanawake wa kiahli kitab, kasema subhanahu wa ta'ala, walmuhsanatu minal mu'minati walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, yani na wanawake wanaojitakasa wanaojilinda heshima yao na machafu katika waumini, na wanawake wanaojitakasa na wanaojilinda na machafu katika waliopewa kitabu kabla yenu. Kwa maana vile vile ni halali kwetu kuwaoa wanawake wa Kinasara au wa Kiyahudi, lakini kama tulivyosema, hili limewekewa masharti kwamba iwe katika hukumu ya Kiislamu, isiwe mtu anakwenda kuoa kule katika nchi zao ambapo wao ndio wana nguvu kiasi ya kwamba ikitokezea wameachana, basi watoto wanalelewa katika dini zao, na mwanamke anapewa haki zaidi ya watoto kuliko mwanamume. Na wangapi wamenyang'anywa watoto, watoto wale wakanasrishwa wakafanywa manasara au wakafanywa mayahudi baada ya kwamba wao wameachana na wake zao, kwa vile wake zao hawakuingia katika Uislamu. Kwa hivyo hili lina masharti. La muhimu ni kwamba katika suala la kafiri kutengua udhu, kama tulivyosema, ikiwa ni katika ahli kitab anachukuliwa kwamba ni tahiri mwili wake, kwa hivyo hatenguwi udhu kugusana naye. Lakini alikuwa si katika ahli kitab, katika washirikina, basi hao pana khilafu kwamba je, najisi hao ni miili yao wenyewe au ni kwa sababu wao wanachezea najisi na hawajitakasi nazo. Kwa hivyo wanaosema kwamba ni miili yao wanasema kwamba kama unawagusa basi udhu wako utatenguka iwapo mmojawapo katika nyinyi atakuwa ana umajiumaji katika ule mwili wake. Ama itakuwa ikiwa miili yenu nyote mikavu, basi hautenguki udhu wako unapomgusa, kama inavyokuwa ukigusa najisi iliyokuwa kavu na wewe mkono wako ni mkavu hauna majimaji, basi udhu hautenguki vile vile. Ama wale wanaosema kwamba najisi ile ni kwamba wao hawajitakasi na wanachezea najisi, wanasema anapokuwa kaikoga mfano yuko nadhifu, ukimgusa udhu wako hautenguki. Na kuchukua hadhar ni bora, hususan kwa hawa walikuwa si katika ahli alkitabu, si katika ahli alkitabi. Na kwa kweli hili la kutokujitakasa na najisi, yani tumelishuhudia hata kwa hao wanaojiita ahli alkitabu, wakati mwingine walikuwa hawafuati maadili ya dini yao. Tumeona sisi katika kipindi cha National Geographic ilikuwa wamewekewa kamera panapo mifereji ya kunawia baada ya mtu kutoka chooni, na ilikuwa inajulikana katika vyoo vile wanakwenda kufanya haja, na aghlabu inakuwa ni haja ndogo. Basi ikaonekana aghlabu yao wanatoka chooni hawanawi, na kwao kule katika hizi nchi zao hawaweki hata maji ya kunawia, au hata kama yapo hawashughuliki na kunawa mtu anapofanya haja ndogo. Basi pamoja na hayo, wengi wanatoka wakiwa kabisa hawaji kwenye mifereji wakaosha mikono yao, bali baadhi yao walihojiwa katika kipindi hicho wakasema kwamba sisi kwa kweli hatujifanyii haja ndogo mkononi, kwa hivyo kwa nini tuna haja ya kunawa? Kwa hivyo utaona kweli kwamba hao walikuwa si Waislamu, hawajitakasi na najisi. Na alhamdulillah, yani dini yetu ni dini nadhifu na inatufundisha nadhafa. Imeweka hukumu kwamba mtu akijigusa tu sehemu yake ya siri, akijigusa yani utupu wake, basi udhu wake unatenguka, kwa maana lazima akatawadhe tena. Hii ni kuonesha kwamba sehemu zile yani hatakiwi mtu aziguseguse bila ya haja, vinginevyo basi akatawadhe, udhu wake unakuwa ushatenguka. Na kwa maana hiyo mtu kama huyu bila shaka atakuwa anahifadhi unadhifu wa mikono yake anapokuwa hana budi kujigusa huko, bila shaka atakwenda kunao kwanza kabla hajatoka kusalimiana na watu, kinyume na hawa ambao hawana maadili kama ya dini yetu. Wallahu a'lam.